Mungu analia kwa ajili yako leo. Wanadamu tumekuwa ni wakali sana, tumekuwa ni watu wenye kuzoea sana. Baba, leo tuko mbele zako leo, tunaomba Bwana ukaturehemu. Rika rabasura aneisha shaya barabasura neka shimino hona ante koranisha. Mimi nataka niwaambie, kuna wakati itafika hautakuwa na nguvu ya kupeleka mwili wako na kupeleka leo kila mahali ovyo. Kuna siku itafika hautakuwa na thamani hata mbele ya wanadamu, kwa sababu mwili wako utakuwa umechakaa. Biblia inasema kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma yake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo safi mbele za Bwana, ndiyo dhabihu takatifu yenye kumpendeza Bwana. Mwili ni kwa ajili ya Bwana, sauti ni kwa ajili ya Bwana, mikono ni kwa ajili ya Bwana. Vijana inatakiwa mtumikie Bwana, acheni kuwaza mambo machafu. Rekipilisho ya bahandesha shakayaosa tarusha padisha wanalimane mazalisha ayabaraso. Mtafuteni Bwana, mlilieni Mungu mwenye uweza, mtafuteni kwa nguvu zenu zote, maana ni Mungu mwenye nguvu. Jaribu kuwaza ni vijana wangapi wenye rika lako wamekwisha kufariki majira haya, wangapi wamekufa mpaka siku ya leo, wangapi wamepata ajali, wamekatika viungo vyao. Nasikia uchungu ndani ya moyo wangu, Roho Bwana. Nasikia huzuni kwenye moyo wangu asubuhi ya leo. Nasikia kilio kwa ajili ya kanisa la Bwana. Horimanesia. Leo watu wanawaza uzinzi kuliko chakula, wanawaza uzinzi kuliko Mungu. Hey. Badilisha ufahamu wako siku leo, badilisha mawazo yako siku leo. Kama ni wanawake wana mwisho hapa duniani, kama ni wanaume wana mwisho hapa duniani. Hakuna mtu aliyekuwa na wanawake wengi kama Mfalme Sulemani, lakini kuna siku alikufa akawaacha wote hapa duniani. Arawazoribaradesho ya bahanta. Naongea na wanangu nyie mlioko hapa, na mimi nisikia sehemu yote asubuhi ya leo kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook, kwenye Twitter, Instagram, TikTok, ninaongea na nyie asubuhi ya leo ya kwamba Bwana anawataka kwa ajili ya kanisa lake majira haya. Anaitaka na Tanzania nzima hii iingie kwenye ibada ya kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Maya barabazorimanesha bradisha shakarababaseterimana majibrehita ya rabazorimanesha bia bia arabazoparisho ya baharisha. Na siku hizi za mwisho nikufungua ufahamu wako. Injili hii unaiona inahubiriwa na malaika wala haujajua. Hayawasata horimanesha yadia nerikorimanesha yadisha. Siku za mwisho injili itabebwa na malaika wa Bwana wakiwa wamevaa miili ya wanadamu hapa duniani, ambao hao hawataogopa makali ya upanga, hawataogopa maneno ya watu, hawataogopa sheria za dunia hii. Wataibeba injili ya Bwana kwa nguvu zao, wataipeleka mpaka mwisho wa dunia. Vijana mcheni leo ndani ya kanisa la Bwana, vijana mcheni leo ndani ya taifa la Tanzania, vijana mcheni leo. Sejayada Sataramane Jadia Akebani Jabira Gesho ya Bahanta. Bwana anasema ufunguliwe mahali uende mahali leo. Inawezekana itakuwa siku leo ufunguliwe ukamtumikie Bwana mahali, lakini tabia zikaza kuchelewesha mahali katika ulimwengu wa roho. Badilisha mtazamo wako leo, badilisha mawazo yako asubuhi ya leo. We mama ambao uko hapa duniani umeitwa na Bwana kwa ajili ya kazi ya Bwana, badilisha mtazamo wako. Hey, hey, hey. Karawazente limanojia rekorimazobanishibrahantarabisha. Biblia inasema wazi, kwa maana Mungu wa dunia Pofusha fikra za watu ili kwamba nuru ya Bwana isiweze kuwazukia, lakini Mungu anakuja kama nuru kwenye maisha yako asubuhi ya leo. Ukiwa uko tayari kuonana na yeye, Bwana anakuja kama nuru kwenye maisha yako. Napoongea hapa sasa hivi, Roho wa Bwana yuko mahali hapa asubuhi ya leo. Napoongea hapa, yameingia kwenye moyo mtu mmoja asubuhi ya leo hapa, anakarabati moyo uliojeruhiwa, moyo ulioumizwa, moyo uliovunjika leo, anaunyanyua tena majira haya. Rekarabarabosha soibazanda. Jaribu kupiga mahesabu hapo ulipo, hauna cha kwako. Nywele ulizonazo ni za Mungu, kucha ulizonazo ni za Mungu, viungo vyote ni vya Mungu. Inatakiwa umpende Mungu sana kwenye maisha yako. Oh, mwaze Bwana kuliko ndoa kuolewa, mwaze Bwana kuliko uchumi wako, mwaze Bwana kuliko mali zako, mwaze Bwana kuliko maisha yako. Hey, mwaze yeye, mwaze yeye, mwaze yeye, mwaze